Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
WAKULIMA WA TENDE MKOANI DODOMA WAMEIOMBA SERIKALI NA WADAU KUWAPA ELIMU YA KILIMO CHA KISASA CHA ZAO HILO ILI WAWEZE KULIMA KISASA NA KUONGEZA UZALISHAJI KUTOKANA NA UTAFITI WA UDONGO KUBAINI MKOA WA DODOMA KUWA NA ARDHI YENYE UWEZO MKUBWA WA KUZALISHA TENDE HUKU WAKULIMA WAKIENDELEA KULIMA KIENYEJI NA KUSHINDWA KUPATA TIJA. WAKULIMA WAMEBAINISHA HAYO JIJINI DODOMA WAKATI WA UWASILISHWAJI WA RIPOTI YA UTAFITI WA KILIMO CHA TENDE KATIKA MKOA WA DODOMA.
Mimi ni mkulima mojawapo katika zoezi hili la kilimo ambacho kinataka kulimwa cha tende. Labda niweze kueleza kwamba kwa pale tuna tende zipo na watu wamekuwa wakitumia kama chakula tu cha kawaida. Ni kwa sababu nafikiri elimu imekuwa ni ndogo. Kwa sasa ambapo tutakuwa tumepewa elimu na kuweza kuzidishiwa zaidi ujuzi, naamini tutaweza kufanya vizuri kupitia kilimo cha tende. Serikali ni natamani sana kwamba wanapofanya hili zoezi liwe ni zoezi endelevu lenye tija, kwa sababu maeneo mengi serikali imekuwa ikija na kufanya uhamasishaji, lakini mwisho wa siku inakuwa kama vile imeleta samaki kwa mtu ale, ila sio kwamba ameletewa nyavu, kwamba tunapoletewa chochote au tunapokuja kuwezeshwa jambo hili, basi kuwepo na uwezeshaji wa kutosha, tukimaanisha kwamba kuanzia ulimaji, utunzaji, usindikaji na masoko. Tunaamini kwa sasa tukiwezeshwa sana tutaweza kupata zaidi na hatimaye watu wote watashawishika na kufanya kilimo cha tende kuwa kilimo endelevu kwa wao kwa ajili ya kujipatia kipato.
Nimekuja hapa kwenye hii semina kwa ajili ya kilimo cha tende, nimefarijika, nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi, nimeona kuwa ni fursa. Mimi kwa kifupi, kilimo changu ninachokifanya, nafanya kwa ajili ya kuotesha miche, nauza kwa watu kwa ajili ya kupanda miche ya aina mbalimbali. Lakini pamoja na mitende watu huwa wanakuja kununua kwa ajili ya kupanda mmoja moja, labda kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Ila kwa hili somo nimejifunza ni kilimo kizuri, kwa sababu nina uhakika Singida kilimo hichi kipo na kuna mitende mingi tu ambayo Waarabu waliiacha na inazaa vizuri. Hii fursa ni nzuri na ni nzuri sio pengine kwa Singida, tunadhani kwa Tanzania. Tumeshajaribu project nyingi, sehemu nyingine zinafeli, lakini na uhakika kilimo cha mitende tutafaulu. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameona mbali. Ameona tusiendelee tu kuweka mapambo ya mitende. Hebu tuweze kufanya nini? Kufanya tupate zao la biashara pia na kwa ajili ya afya zetu.
AKIZUNGUMZA MARA BAADA YA KUWASILISHA UTAFITI HUO, MTAALAMU WA UTAFITI WA UDONGO KUTOKA TAASISI YA UTAFITI WA KILIMO NCHINI TARI, KITUO CHA MLINGANO, Dr. Sibawei Mwango amesema.
Mradi huu wa kuendeleza zao hili la mitende. Zao la mitende ni zao jipya, lakini tumeona kuna fursa hiyo ya kuweza kulima tende Tanzania, kwa sababu ukiangalia tende inahitaji maeneo yenye ukame na mara nyingi inahitaji katika kipindi cha miezi 12 ya mwaka inahitaji miezi 9 ya ukame na kama miezi 3 tu ya mvua. Na pia ni zao ambalo linahimili maeneo yale yenye udongo ambao umeathirika na chumvi chumvi. Sasa ukiangalia hali hizo ndizo zipo katika mikoa yetu hii ya hususan kanda ya kati, lakini pia kule kanda ya ziwa, mikoa kama ya Dodoma, lakini Singida, Manyara, mkoa wa Shinyanga, Tabora na kwa kiasi fulani mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tuliyokuwa nayo ya kihali ya hewa pamoja hali ya udongo, tuseme hali ya ekolojia kwa ujumla, tukaona kuna fursa kubwa ya kilimo cha tende hapa Tanzania, kwa sababu mikoa hiyo tu peke yake inachukua zaidi ya asilimia 30 ya eneo lote la kilimo la Tanzania. Kwa hiyo tuna mazingira bora zaidi kuliko South Africa wala Namibia kwa uzalishaji wa tende. Na tukumbuke kwamba tende yenyewe sasa hivi bei yake ni kubwa sana.
Hapa Tanzania kilo moja sasa hivi iko kwenye shilingi 8,000 mpaka 12,000 kwa kilo ya tende moja ya kilo moja. Na ukiangalia uzalishaji kwa mbegu hizi ambazo za kienyeji ambazo wakulima wanazalisha kwa kiwango kidogo maeneo ambayo tumepita, ukiangalia tu uzalishaji ni mkubwa. Kwa hiyo tukileta zile mbegu za kitafiti, mbegu chotara, mbegu bora, unaweza tukaweza kuzalisha mpaka kilo kama 200 katika mti mmoja wa tende.
Miradi ambayo ninaisimamia ni mradi huu wa uzalishaji wa tende ambao unataka kuanza kutekelezwa hapa Tanzania hivi karibuni, kwa maana ya kuanza uzalishaji. Tumeishafanya hatua za mwanzo ambazo ni za utafiti katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma na mikoa jirani. Nia hasa ya kuanzisha zao hili hapa ni baada ya kuona kwamba mahitaji ya tende katika nchi ya Tanzania ni makubwa, lakini vile vile zao hili kwa maana ya mahitaji, tende zinaagizwa kutoka nje na zinatumia fedha za kigeni. Kwa hiyo vile vile tukaona kwamba Tanzania ina hali nzuri ambayo inaweza kusaidia uzalishaji wa tende. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kuanza kuwekeza katika eneo hili, na hivyo tukaanza kushirikiana na Wizara ya Kilimo na vile vile tukaweza kuanza kufanya utafiti kuona maeneo yanayofaa. Hapa ni eneo ambalo lina ukame kwa namna fulani ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi, na tende inapenda maeneo ambayo hayana mvua nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi hatujaweza kufanya utafiti nchi nzima kwa kushirikiana na serikali, lakini kwa sababu ni mara ya kwanza, kwanza ni kuweka hilo zao, kwanza kulizalisha kwa majaribio na kuona linafanya uzalishaji wake unakuwaje. Na baada ya hapo unaweza ukaona kwamba linafanyaje, linaweza kuzalishwa kwa kiasi gani, kwa sababu tutaleta aina 4 za tende na hizo zote tutazifanya kwa majaribio, tutaona zinazofanya vizuri.
Moja kabisa, wanufaika ni 250, au ni wakulima wadogo wadogo mbali. Katika kipindi chote cha mradi kutakuwa na swala la kutengeneza mwongozo kama mlivyosikia ilivyoelezwa,